Mbona kama watu wameanza kumsema Zari hivi kwamba hastahili kuwa na Diamond Platnumz, bali Zuchu ndiye ambaye anastahili kuwa na Diamond Platnumz, mara baada ya kuishuhudia hii video clip hapa ya Zari pamoja na Diamond, vitu ambavyo wanavifanya. Of course nimekuwa nikikusogezea mambo mengi sana maisha ya Diamond na Zuchu, kwamba ni watu ambao wanapika na kupakua. Kuna namna wanaendana wenyewe kama ambavyo Zuchu ametujibu kupitia wimbo wake wa Pwita kwamba wanaendana kila kitu, msiwaambie kwamba waendani, wao wanajua kwamba wanaendana na wanapendana, na yeye Zuchu na Diamond Platnumz ni kufa na kuzikana. Mpende msipende, yani ndio hivyo, na kaahidi kwamba hatomwacha daima, ni wao watapendana milele. Na bado Zuchu anazidi kutuonyesha msisitizo wa penzi lao kutokana na clip ambazo tunakuwa tunaziibua kila siku ama tunakutana nazo. Diamond na Zuchu kuna maisha fulani hivi ambayo wanayaishi nyuma ya pazia ambayo sisi hatuyajui, na light kama kuna vitu ambavyo wangekuwa wanatuonyesha, basi bila shaka kuna watu ambao wasingelisema ili penzi ama wasingemsema Zuchu, na watu wangeamini kabisa kwamba vipo vitu vya ziada ambavyo Diamond Platnumz anavipenda kutoka kwa Zuchu, na ndio maana bado anamganda Zuchu. Wengine wanajiuliza, hivi kweli Zari angeweza kuwa na mahaba ama na mahaba kama haya ya binti Zuchu? Zuchu anaonekana bado ni kadogo kadogo, na mapenzi unafahamu yanatakaga wote mujifanye kuwa wadogo. Kuna yale mambo ya msingi ambayo sometimes inabidi muweke sura kauzu pale mnapopanga mipango yenu na kuitekeleza, lakini kuna muda yale mambo fulani vya kucheza cheza na kadhalika, kukimbizana natakiwa yawepo, vizawadi zawadi, kucheka kila muda, sio unakuwa na mwanaume ama mwanamke kila muda, yani ni ndita tu, yani hakuna namna ambayo mnaweza mkataniana, hakuna namna ambayo mnaweza fanya hivi na fanya hivi. Mimi sijajua kwako wewe na mpenzi wako ama na mume wako. Unajua hata kama mkiwa kwenye ndoa kuna vitu ambavyo bado vinakuwa vinaongeza ile urafiki ama vinazidi kuongeza upendo. Sio kwa kuwa mmekaa kwenye ndoa tena mmezoeana basi tena baba chanja akirudi hapo nyumbani kuna namna tu utamani hata kupiga naye story kwa sababu hana muda wa story. Na ukiachana na muda wa story, yani hakuna ile vibe, kwa maana kwamba mwanamke muda wote yani uko serious, hakuna hata muda wa utani. Mwanaume naye anaonyesha ile hali ya utani kuonyesha kwamba kwa kuwa ndoa tayari ishakomaa basi na akili pia ni za kiutu uzima, kwa hiyo hamna kitu cha kufanya tena, hata vacation ni hamna. Hakuna hata siku moja mliopanga kwenda hotelini kwa ajili tu ya kwenda kula, hata kama ni wewe tu na mke wako peke yako, ama siku mmetoka na familia, hakuna, yani kila siku ni nyumbani. Jamani, penzi ni lazima tu usilione linashamiri, kwa sababu kila kitu mnakifanya hivyo yani kimazoea na kujiona kwamba tayari mmesharuka viunzi vingi. Mapenzi matamu, mapenzi yanakuwa ni mazuri pale mnapofanya vitu mbalimbali, hata kukumbushiana kipindi ambacho bado bana hamjachumbiana, ni kama penzi jipya hivi. Na ndio maisha ya Diamond Platnumz na Zuchu. Licha ya miaka mitatu waliokuwa nayo sasa hivi kwenye mahusiano, lakini bado kuna vitu ambavyo wanazidi kuvifanya. Nasema hii kutokana na hii video clip hapa ambayo watu wanasema ambayo watu wameappreciate sasa, ama kusema kwamba acha tu Diamond Platnumz aendelee kuwa na Zuchu. Zari haya mambo hatuyaweza. Hata Tanasha wengine anasema hatujawahi kumuona Tanasha akifanya vitu hivi na Diamond. Kuna ile story ambayo nilikusogezea kukwambia kwamba Zuchu anakaba mpaka penalty, yani yeye mpaka ofisini anatamani tu wao wanapiga maselfie, awe anamuimbia muimbia, awe pale around na baby wake, vitu ambavyo kuna wengine kabisa hawavifanyi na hawataki. Muda wa kazi hebu niache mimi nifanye kazi, hakuna muda. Lakini Zuchu muda wote unamuona ana smile, muda wote anacheka cheka akiwa na Diamond, muda wote, yani ndivyo ambavyo inatakiwa. Sasa kuna hii video ambayo inaonekana Diamond Platnumz na Zuchu akiwa sehemu fulani vya fukwe. Bana, na hapa ni design fulani hivi wanakimbizana, kuna ile michezo kama ya Kuch Kuch Hota Hai, kama michezo ya Kihindi kukimbizana nini. Bana, ndio vitu ambavyo wanavifanya hapa kwenye hili daraja hapa. Na nachilia kusema kwamba huenda hii ikawa ni location, unajua. Sababu kuna siku tuliona wapo katika mavazi haya haya na wanaimba ule wimbo wa ni Pwita ama nani? Yaani ule wimbo walikuwa wanaimba ulikuwa kwenye bembea. Na waza kwa sauti kwamba huenda huu wimbo wa Pwita video vixen akawa Diamond Platnumz, kwa sababu maneno yote pale yanaendea penzi lao. Hivi ni kweli Zuchu anaweza akamtumia mwanaume mwingine? Kwa sababu ile tu trailer ama ile clip ambayo alishare siku ile na kumtumia yule video king, Zuchu akasema kwamba Diamond Platnumz amemind, lakini jamaa hakuwa huru. Watu wakawa wanamwambia kweli Diamond kuna namna una wivu, pengine hata hiyo video ilivyokuwa inashutiwa Diamond alikuwa around, ndio maana mkaka watu anaogopa hadi kushika mwili wa Zuchu, anaogopa kushika paja, anaogopa kushika hata mikono maviganja vya Zuchu kwa sababu Diamond yuko around. Kwa hiyo pengine kuna jambo ambalo analifanya wawili hawa kwa pamoja, ndio maana tunaendelea kuona hizi Scene za pamoja, lakini ngoja tukae kwa kutulia tuone lijalo. Lakini watu wanasema jamani, mbona kama watoto vile jamani, watu wamependa namna ambavyo Zuchu na Diamond wanavyopendana, sio namna ambayo ya kukimbizana hapa. Ndo watu wakasema sasa Zari angeweza hii mambo kweli? Yani Zari kwa namna tunavyomuona anaweza ya mambo ya kukimbizana jamani, anaweza hizi labda. Are, mwingine alicomment akasema sasa Zari angeweza hizi mambo, alafu akacheka sana. Watu wameona kama Zari ni mtu fulani hivi ambaye yani kakaki utu uzima sana, haya mambo ya kitotototo kubebishana hivi hana hata huo muda. Lakini Zuchu yuko hivyo. Huyu amesema let us say the truth, this is true love. Anasema hebu tuseme ukweli tu kwamba hili ni penzi la kweli. Yaani mseme msiseme, mtake msitake, lakini hawa watu mimi nawapitisha kwamba hawa ndio wanapendana. Yaani haya ndiyo mapenzi ya kweli. Mwingine alicomment akasema Dai kaishi na warembo wengi ila walikuwa mikurumbembe, ila kibuhu kwenye mawasiliano, iliyokubuhu kwenye mawasiliano. Ona wanavyoenjoy utoto. Zuchu si mzuri wa sura ila ana mahaba ya dhati yenye kumlaki bwana. Dai na uhuni wake kweli anampenda Zuchu na wamependezana. Ngoja nirudie hii comment uweze kuona kile ambacho amekiandika jamaa. Anakuambia kwamba Dai kaishi na warembo wengi ila ni makurumbembe. Yeye warembo wote ama wote ambao wamedate na Diamond anaona kwake kama ni mikurumbembe. Hivi mikurumbembe maana yake ni nini? Anyway, anasema ni mikurumbembe iliyokubuhu kwenye mahusiano. Yaani kwa maana kwamba tayari kwenye mahusiano washapita sana ama ni vitu hivyo hivyo, si ndicho anachokimaanisha. Anakwambia hebu ona wanavyoenjoy utoto. Ona Diamond Platnumz kwenye hiyo video wanavyoenjoy utoto. Anakwambia Zuchu si mzuri wa sura. Zuchu sio mzuri wa sura ila ana mahaba ya dhati yenye kumlaki bwana. Dai na uhuni wake wote ama na tabia zake zote ambazo tunazijua, ukweli Dai anampenda Zuchu na wanapendezana. Kwa hiyo kwa hili jamaa ameappreciate kabisa kwamba Zuchu hata kama si mzuri wa sura kama ambavyo wengine wana criticize huko, lakini kuna namna fulani hivi ana mahaba ya dhati, na mapenzi ndio kila kitu. Upendo ndio kila kitu, hata kama mtu yukoje yukoje, lakini unaangalia utu wake wa ndani na sio wa nje, na ndicho kitu ambacho anakipenda Diamond Platnumz kwa Zuchu. Bana, huyu anasema unakimbizwa mwamba kweli, mdogo wangu Zuchu kakuweka vizuri Zuhura. Anakuambia hadi kweli Diamond Platnumz unacheza kuchukuchutai, unacheza michezo ya kihindi kweli kabisa. Zuchu anakupagawisha mtu mzima kama hivyo, onekana unakimbizana na bebe. Mwingine alicomment akasema kwamba Zuchu ni mzuri tena sana, wewe tu ndio macho yako yanamwangalia vibaya. Sasa huyu amemcriticize yule ambaye alikuwa anasema Zuchu si mzuri wa sura ila ana mahaba ya dhati, ndio anamwambia kwamba Zuchu ni mzuri tena sana, wewe tu ndio macho yako kuna namna. Mwingine hapa amecomment akasema Diamond Platnumz really get love, yani kwamba Diamond kweli kabisa kuna mapenzi hapa moto moto ambayo anayapata. Mwingine akacomment akasema Tanasha pia walikuwa wanakimbizana. Huyu anasema hata Tanasha jamani, kuna namna walikuwa wanakimbizana na Diamond, bado sijawahi kuona. Mwingine akasema yani mpaka raha, mashallah, mapenzi ya kindi. Mwingine amecomment akasema penzi la dhati wenyewe bado watoto, penzi la taka hivyo bwana. Zari angeweza mtu mzima yule, wanaendana Zuna Mondi, mutake msitake. Yani kwamba kwa utu uzima ule Zari angeweza haya mambo. Bora Zuchu kipotable, yani hata kama ukikabeba yani akaumizi, yani hata kama ukifanya nini na kamwili kake kako stable na kadhalika. Mwingine amecomment hapa akasema kwamba ndio amkimbize jamani. Kwa hiyo iko hivyo, huwa anasema ni watoto. Mwingine akasema Zu forever more, ana mapenzi ya dhati ambayo Dai natumai aliyetafuta kwa wenye mikorogo Uturuki hakupata, kaya kuta Zenji mtoto mashallah, sauti, jicho, bodi, ha Famasiara ameandika hivyo. Mwingine hapa alicomment akasema yani hapa Baba T anavyojisikia na hizi mbwembwe ni baada ya hali ya kurudi Wasafi. Siku hizi kila baada ya siku tatu nyimbo mpya. Kwamba anamaanisha kwamba yani vyote ambavyo vifanya Zuchu ni ili tu kumkomoa nani? Kumkomoa Alia. Huyu anasema ungebeba nguo mbalimbali za kupigia picha. Mwingine anamwambia bodi ya Zuchu sukari. Mwingine alicomment akasema your love gives me goosebumps. Anamwambia mapenzi yenu mimi yananisisimua. Wapendane wengine msisimukewe jamani. Mwingine anasema pampers ya Zuchu size gani nataka? Ndio ile nguo ambayo Zuchu alivaa kipindi kile watu wakamuuliza kwambia mbona kama umevaa pampers, lakini kuna mmoja akasema sio pampers jamani, lining ya hiyo kaptura ama hiyo bukta aliyoivaa Zuchu ndio hiyo ambayo imeonekana kwa nje. Na unafahamu Zuchu ni mtu unique sana. Inawezekana akavaa kitu ambacho hata wengi wanakivaa, lakini kuna namna anaweza akakifanya kikaonekana Tofauti. Mwingine amecomment akasema Diamond na ujanja wake wote anakimbizwa kama vile mtoto. Safi pacha wangu Zuchu. Mwingine amecomment akasema Diamond anaendana na Tanasha Donna. Huyu anasema Diamond anaendana na Zari. Mwingine anasema sijapenda kabisa, hii ni mitazamo ya watu, lakini hivi ndivyo penzi linavyoshamiri kwa wakati huo. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usi